Mungu ameniongoza kutoa tu shule. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana, tuweze kusema tena tukaweze kukamilisha ibada ya Mungu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Na Baba, imefika kipindi cha teenagers Bwana. Umeongoza Sunday School Baba, sasa imefika teenagers Bwana. Natoa pia kipindi cha vijana pia Bwana utawaongoza. Kwa kuwa wewe ni Mungu usioshindwa Bwana. Waongoze na waimbaji wote Mfalme. Nasi tunasema ni asante. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unaweza. Kupitia katika Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Tupo mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Tupo mbele zako ewe Bwana. Yesu, tupo mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, leo twahitaji Yesu, tupo mbele zako Mungu wa miungu, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, tunakulilia, tuko mbele zako leo twahitaji Yesu, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji nguvu zako ewe Bwana wa mabwana, tuko mbele zako, sisi hatuwezi, ewe Bwana, twahitaji neema yako Bwana, Yesu wewe Bwana, twahitaji Yesu, hatuwezi bila wewe Bwana, sisi hatuwezi, twahitaji Bwana. Yesu, bila wewe tutashindwa Bwana. Ewe Bwana Yesu. Kila mtu ende mbele za Mungu, mlilie Mungu, mwambie Mungu nahitaji neema yako.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Natazama Mfalme mahali hapa utakapoongoza Bwana. Kumbuka kipindi kingine Mfalme utakumkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo Bwana. Ndio ukamuongoze na ukamtakase jinsi upendavyo Mungu. Ukamtawale Baba yangu Masia jinsi upendavyo Mfalme. Mahali alipo Mfalme ndio muongoze Bwana. Kamwondolee kila roho za uoga Bwana. Atakaposimama hapa Mfalme wa amani, muongoze wewe jinsi upendavyo Mfalme. Usimwache peke yake Baba yangu, kwa kuwa wewe ni Mungu usioshindwa. Na yale yote sijaongea, najua Mungu utaenda kutimiza. Ni kupitia katika Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi sitakuwa mrefu wa maneno. Tusanye makofi tumkaribishe mnenaji wetu wa siku ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Nami pia ni mojawapo wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sio nguvu zangu bali imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuamini kwa ajili ya neno kwa kifupi. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunasema ni asante masaa na majira haya Bwana, kwa nguvu zako, kwa kutuwezesha masaa haya Mungu. Tumefika hekaluni mwako kwa ajili ya neno lako. Tazama imefika na wakati wa kipindi chako cha neno. Ninaalika Roho yako Mtakatifu msaidizi Bwana, akapate kuniongoza, akapate kwa pamoja nasi katika neno hili. Ninapoenda kunena nisinene yaliyo yangu Mungu wangu, bali Roho wako pamoja nasi. Hata neno lako linapotoka ikiwa la kutuonya tukaonyeke, ikiwa la kutujenga tukajengeke, ukatutie nguvu tunapoenda kuanza hata tutakapofika tamati ya neno lako. Sifa na utukufu ni kwako Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kitabu cha Warumi mlango ni wa 5 kuanzia 1.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu cha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno letu linatuambia kwamba basi ukisha kuhesabiwa haki katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kuokoka, Bwana Yesu asifiwe. Unapookoka, unapochagua kuokoka, Bwana Yesu asifiwe. Umechagua kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa umejichagua kuwa mtoto wa Mungu, unaambiwa uwe na amani kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana njia uliyochagua ni njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika wokovu wako uliochagua, usiwe na manunguniko kwa upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na amani katika kila jambo, hata katika masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika utoto wako vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyumbani pamoja na wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa uwe na amani kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee msomaji.
Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika ile amani ambayo uko nayo, ambayo umesisitizwa katika neno la Mungu uwe nayo. Unapokuja pia katika hekalu la Mungu, utakutana na watumishi wa Mungu ambao watakufundisha kupitia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Huenda pengine amani yako ilikuwa ni hafifu, lakini kwa kuwa unakuja katika hekalu la Mungu na kukutana na neno la Mungu linalofundishwa na watumishi wake, imani yako inazidi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako inakuwa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ulikuwa unaona mahali fulani sitaweza, lakini kwa sababu ya lile neno ulilokutana nalo katika hekalu la Mungu, imani yako inakuwa imara zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaambiwa kila siku katika yale mafundisho unayofundishwa, haijalishi nani anayesimama mbele yako, unaambiwa ulipokea lile neno na ukalifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposikiza neno lile unalofundishwa na watumishi wa Mungu na ukitoka hapo umeliacha, umetoka na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ukienda kule nje utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika dunia hii hauwezi kuishi peke yako bila neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na yote yule anayesimama madhabahuni na kukufundisha haneni kwa akili zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Au unafikiria ni rahisi kuja kusimama hapa madhabahuni? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuja kusimama hapa bila mwongozo wa Mungu ukakorogeka na ukaanza kuongea mambo hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kumtegemea Mungu hautaweza wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule nyumbani bila kumtegemea Mungu, bila kutegemea neno la Mungu ambalo ni kweli na ni amina siku zote, hautaweza jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Yesu Kristo na neno lake alilotuachia liwe katika mioyo yetu na nafsi zetu, ili kwamba tuwe watoto wazuri kule kwa wazazi wetu. Mzazi wako asinungue, bali ajivunie kwa sababu anaona mtoto wake ni mtoto mzuri, ana malezi mazuri, hata majirani wengine wanampenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata majirani wengine wanatamani watoto wao kuwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liwe imara katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule shule unakotembea, watoto wenzako wakusome vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Yesu alivyo ndani ya mioyo yetu, kama vile Yesu alivyo katika nafsi zetu, sisi tumeambiwa kwamba ufalme wa Mungu uko ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo kama ufalme wa Mungu uko ndani yetu, basi sisi tuko katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika amani ya Mungu na neno la Mungu likapate kuwabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaomba tuwe barua tukumbuke vyema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitakuwa mrefu sana, tukaweze kusimama tukaweze kupokea sadaka. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Baba, imefika kipindi cha sadaka Mfalme. Watazame wale wote wanaotoa Bwana, nenda ukawaongoze Mfalme wa amani. Wengine wanatoa ni kwa ajili ya watoto wao shule Bwana, na hata watoto pia wanatoa ni kwa ajili ya masomo yao Bwana, ukawaongoze Mfalme wa amani. Na wale ambao hawana Bwana, nenda uwaongoze Mfalme, siku nyingine watapata Mfalme, watakuja kukutolea katika madhabahu hii. Ni asante kwa kuwa ni Mungu usioshindwa kupita katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa ni moyo, bali si utajiri. Tolea Mungu wako nawe utabarikiwa. Toa ni moyo, bali si utajiri. Tolea Mungu wako nawe utabarikiwa. Toa ni moyo, bali si utajiri. Tolea Mungu wako nawe utabarikiwa. Toa ni moyo, bali si utajiri. Tolea Mungu wako nawe utabarikiwa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. 1, 2, 3, kamata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kipindi cha teenagers kimeishia hapo. Tuchanganye makofi yetu tukaweze.